Ya tatu yenye nguvu sana kuhusu kutembea na Roho Mtakatifu ni maisha ya ushuhudiaji. Tunaona katika kizazi hiki tulicho nacho, tumekuwa tukishuhudia mambo mazuri tukaacha mambo mabaya. Naposema mambo mabaya, kuna vitu ambavyo Mungu alikusababisha ukaviacha na ukavishinda. Kuna vitu ambavyo mtu mwingine anaweza akabadilika kwa ule kushuhudia kwako jinsi Mungu alivyokutoa. Leo hii watu wengi wanashuhudia jinsi ambavyo Mungu amewabariki. Sio dhambi wala sio makosa. Lakini tu nataka nikushauri kushuhudia habari za Yesu Kristo. Maana yake nini? Kumweleza upendo wa Mungu bila kuonyesha kumbagua mtu ambaye hajaokoka. Kwa hiyo kanuni hii ya kushuhudia ndipo tutajua kwamba wewe unatembea na Roho Mtakatifu. Unaweza ukashuhudia jinsi ambavyo ulivyokuwa, alivyokutoa Bwana Yesu kule nyuma kabisa, ulikuwa wa namna gani? Ulikuwa unafanya vitu vya namna gani? Inawezekana Mungu amekuokoa ulikuwa ni kahaba. Inawezekana Mungu alikuokoa ulikuwa ni mwizi. Inawezekana Mungu alikuokoa ulikuwa unabeba wanaume za watu. Inawezekana Mungu alikuokoa ulikuwa una tabia mbaya. Lakini hizo tabia mbaya pia zinaweza zikaondoka kwa kumshuhudia Mungu jinsi alivyokuokoa. Ya kwamba kadri unavyoizungumza tabia mbaya Yesu alivyokuokoa, ndivyo ile roho haitakufuatilia. Kwa mfano, ulikuwa mchawi. Unapozungumzia habari za uchawi, maana yake uchawi unakuachia. Unapozungumzia kwamba mimi nilikuwa mzinzi, zile tabia zinakuachia na zinaondoka, zinakuwa zikufuatilii tena. Kwa hiyo ukiwa na maisha haya ya kushuhudia, ndipo tunajua kwamba wewe unatembea na Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika Matendo 1 mstari wa 8 inasema, akiisha kuajilia Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Biblia inasema katika 1:8 inasema mtapokea nguvu akiisha wajilia Roho Mtakatifu. Kumbe tunapomtaka Roho Mtakatifu kuna nguvu inakuja. Na inapokuja ile nguvu, kusudi kubwa ya ile nguvu ambayo tunaipokea kutoka mbinguni ni kwamba ni kushuhudia habari za Yesu. Jitahidi ushuhudie habari za Yesu. Kadri unavyoshuhudia habari za Yesu ndivyo inaonyesha kwamba wewe una mtembeo wa Roho Mtakatifu. Lakini kama haushuhudii habari za Yesu, hauwezi ukatembea na Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Ile nguvu uliyo nayo, uliyoipokea imo ndani mwako. Maana yake ile nguvu inakusababisha wewe kuongea kwa ujasiri, kuongea kwamba Yesu anaweza, kumwambia kwamba hii tabia nilikuwa nayo lakini Yesu alinisababisha kaacha. Maisha ya kutembea na Roho Mtakatifu, jitahidi kuwa unashuhudia vile Yesu alivyokutendea, na hakika yake Mungu utamuona wa ajabu sana. Utakuwa na maisha ya furaha, na Mungu akubariki kwa kunitazama. Kama wewe umependezwa na mafundisho haya, na wewe ambaye unanifuatilia, unaweza ukalike, unaweza kucomment, na unaweza ukamtumia mtu mwingine hii clip ili msaidie na aweze kutembea na kwa Roho Mtakatifu. Katika dunia hii ambayo ilivyojaa, kuna watu wengi wanatembea na majini, kuna watu wengi wanatembea na mapepo, kuna watu wengi wanatembea na mikoba ya uchawi, kuna watu wengi wanatembea na mizimu. Lakini nakushauri wewe utembee na Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu akuongoze. Kuna watu wanaongozwa na mashetani, kuna watu wanaongozwa na majini, kuna watu wanaongozwa na mapepo. Lakini wewe mtu uliyeokoka ni mtu ambaye unatakiwa uongozwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikuongoza, kuna mahala atakufikisha. Atakuongoza namna ya kuishi na mume wako, atakuongoza namna ya kuishi na jamii, atakuongoza jinsi ya kukabiliana na changamoto. Kukuongoza huko basi ndipo tutajua kwamba wewe unatembea na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana kwa kunitazama. Endelea kufuatilia Mafundisho haya na Mungu